Dua hii ambayo mmeamua kuifanya watu wa Micheweni, la shaka kwa mujibu wa dalili ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni utekelezaji wa kivitendo wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume sallam ametuahidi tutakaposhikamana katika kutekeleza amri hizo, lan nadhilla, hatutokuwa ni wenye kupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. Amri imekuja kwamba mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mtiini Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ulil amri minkum, pamoja na wale waliopewa mamlaka ya kuweza kukusimamieni, kukuongozeni. Katika kipindi hichi ambacho tunaelekea miaka 5 sasa hivi, tumekuwa na hali ya kimabadiliko ya kimfumo kupitia kiongozi wetu wa nchi. Amekuwa karibu na sisi ahlul masajidi wal madaris kulikoni awamu nyingine yote. Hivi sasa tayari leo tuna mwezi mosi Ramadhani, kwa maana ya kwamba kiamu Ramadhani imeanza usiku wa jana. La shaka ikiwa hakuna udhuru wa kiafya kwa muda wa siku zote 29, kwa muda wa siku 29 zote, au kama ni 20 atakazosali tarawehe, basi biidhnillahi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anakuwa anabadili misikiti hii na ili kuchanganyika na waumini katika kutekeleza ibada ya sala ya tarawehe na kuwahimiza watu katika kutekeleza ibada zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo ambalo hili nadhani hata wenye umri mkubwa wanaoniza mimi na zaidi ya hao hawajaliwa kulishuhudia huko nyuma katika visiwa vyetu hivi Unguja na Pemba, niseme na Tanzania, inawezekana ikawa na Afrika Mashariki yote pengine. Hili ni jambo kubwa. Lakini katika hili pia kila siku ya Ijumaa anakwenda kama ni muumini, lakini anakuwa ni daia anayelingania kuwalingania watu katika mambo yaliyokuwa mema. Katika spichi zake amekuwa akituhimiza kuweza kukithirisha dua katika kuiombea nchi yetu, katika kuwaombea viongozi wetu. Kama mtafuatilia spichi zake anazozitoa katika misikiti kila anapopata nafasi, na pia katika haflati Islamia, katika mijumuiko ya Kiislamu mengine yote, haachi kuhimiza suala la kuwahimiza wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba kuweza kukithirisha dua, kuwaombea viongozi na kuliombea taifa, hasa hasa na zaidi katika mwaka huu, ili taifa letu hili libaki kwa katika hali ya usalama kabisa. Na haya ndiyo ambayo aliweza kuyafanya hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale ilipokuja katika hali ya dharura, wakati jeshi la Waislamu linapambana na jeshi la Makuraishi katika Ghazwat Badri. Mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono mpaka kishari chake kikaanguka, na baadaye akawapa bishara waumini kwa sababu ya dua aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiomba. Kwa hiyo mimi katika nasaha zangu hizi ambazo kwamba nimetakiwa nizitoe, nachukua fursa hii kuweza kuwapongeza sana watu wa Micheweni, wala alafasi kiongozi wetu mkuu wa wilaya ya Micheweni kwa kweli kwa kuweza kuliandaa jambo hili. Na nikwambieni watu wa Micheweni, neema huwezi kujua kwamba ni neema ila pale ambapo itakapokuja kuondoka. Huyu bwana kwa kweli mshikeni mkono kwa hakika. Huyu bwana kwa kweli mshikeni mkono. Na yasema haya si kwa sababu niko mbele yako, kwa sababu niko mbele hapa. Namjua hata katika hafalati usiku anakata akori kwenda kushuhudia katika majalisi qiraati al-Qur'an. Nimekutana naye katika mazingira ambayo sikutarajia katika hali kama hiyo.
Kwa hiyo hili jambo jema ni kunasihini ndugu zangu, linafaa liendelezwe. Hili ni jambo jema na tunaweza tukafanya tanakulati. Leo tumelifanya Micheweni, kesho tukaamua tulifanye Kiuyu, kesho kutwa tukaamua tulifanye Konde, kesho kutwa tulifanye Tumbe. Hili ni jambo letu sote jamani. Tunahitaji al-amn wal istiqrar fi biladina, tunahitaji amani na utulivu katika nchi yetu, na hatuna silaha ya kuweza kuifuta amani na utulivu isipokuwa ni kunyanyua mikono yetu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hilo, lakini kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki viongozi wetu waweze kulisimamia vizuri suala hili. Hakika ya suala la dua, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah subhanahu wa ta'ala yastahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona haya kwa muumini, idha rafa yadaihi, anaponyanyua mikono yake miwili, yadauhu, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaruddahu sifra, kuirudisha mikono hiyo ikawa ni mitupu. Dua ya muumini anapoomba ikiwa katimiza vigezo na masharti, asbabu za kukubaliwa dua zikatimia, awe na yakini muumini kwa maana kwamba dua yake inakuwa ni mustajabu. Ila waumini Waislamu, wakati mwingine tuna kitu kinachoitwa alistijal, kutaka haraka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutaka kitu kwa haraka. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mwe na yakini katika nyoyo zenu kwamba dua yenu ni yenye kukubaliwa. Na hapa ni kwambieni tuwe na yakini kwamba insha Allah dua yetu ni yenye kukubaliwa, na katika baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Dua ya muumini anapoomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua maslahi yako, anaweza akakupa ulichokiomba kwa muda mfupi au kwa muda mrefu unaokuja. Na sisi hatuwezi kuishinda mitume alayhi salatu wassalam. Hebu turejee kwenye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuelezea Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam, hunalika daa Zakaria rabba. Nabii Zakaria aliinua mikono kumuomba Mola wake, akamwambia kwamba nijalie dhurriyatan saliha, kizazi chema. Nabii Zakaria, hunalika daa Zakaria fil mihrab wa huwa qaimun fil mihrab. Nabii Zakaria alisimama katika mihrab, katika sehemu kama hii ya ibada, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nijalie ya Rabbil Alamina kuweza kupata mtoto. Nabii Zakaria ndiye aliyemlea Mama Maryam. Mama Maryam binti Imran, kisa chake ni kirefu, hatuna muda ukizungumza, lakini alipoyaona Nabii Zakaria anakwenda, kullama dakhala alayhi Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Akiingia anamkuta yeye anakwenda kumpa huduma, anakuta huduma bora zimetangulia kwake. Akaona kitu gani? Akainua mikono Nabii Zakaria kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia mbele, aya inakuja, fanadatu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Malaika anakuja, Nabii Zakaria amesimama anasali, anafanya ibada, anambashiria anna Allaha yubashiruka bi Yahya, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kwamba utapata mtoto anaitwa Yahya, mpaka jina lishatangulia kabla mtoto hajazaliwa. Akatajwa na sifa zake, sifa zake kama zilizotajwa katika sifa zake, mtu mkweli, mtume na ni katika watu wema. Lakini nini? Hebu tuangalie mbele, anasemaje? Anasema rabbi anna yakunu li ghulam wa qad balaghani al-kibar, vipi nitapata mtoto hadi ya kuwa mimi nishafikia uzee, nishafikia uzee, nitapataje mtoto? Baada ya maelezo yote ya kuambiwa hayo kwa Mwenyezi Mungu ulifanya unataka, akamwambia hivi, Rabbi ja'alni aya. Basi kama ni hivyo Rabbi, sina shaka na maelezo yako. Mimi nishakuwa mtu mzima, mke wangu kashakuwa tasa, na tasa hana uwezo wa kubeba nini? Mimba. Lakini unanibashiria kwamba Nitapata mtoto. Rabbi jali aya, Mwenyezi Mungu nijalie basi dalili, alama ya kunipa moyo kwamba mimi kweli nitapata mtoto. Sasa uliza. Akaambiwa hivi, ayatuka alla tukallima nasa thalathata ayyami illa ramza. Dalili yako hutoweza kusema na watu kwa muda wa siku 3 mfululizo isipokuwa kwa ishara. Si bubu, lakini hawezi kusema. Kwa hiyo watu wakija kumuuliza, na ni kiongozi, ni mtu alim, ni mtu aliyekuwa mcha Mungu, watu wanamjia kwa shida zao mbalimbali, anazungumza nao watu kwa njia za ishara. Sasa kule nyuma, kumbuka sasa maudhui shahidi, aliomba kwa maana ya kwamba apate mtoto, si ndio? Leo anapewa bishara kupata mtoto, asema nitapataje mtoto ameshakuwa mzee?